Na mchezo umemalizika, Taifa Stars tumelala kwa mabao matatu. Labda unadhani kitu gani ambacho kimepelekea wewe kama mshabiki, kama Mtanzania, kitu gani ambacho kimepelekea kupata kipigo hichi kikubwa?
Kwa kweli tujipe pole, kwa sababu hii ni janga la Watanzania wote, hii ni Watanzania wote kwa ujumla, lakini tuliacha utofauti wetu wa Simba na Yanga, tukaamua tuishabikie timu yetu. Kama hivi unavyoona, rangi imekuwa nzito kweli, rangi imekuwa nzito. Sikutegemea kama Taifa Star yetu hii tutafungwa goli tatu kibajaji, sikutegemea kabisa.
Wakati unatoka nyumbani unakuja uwanjani, ulikopo kichwani kwako ulikopo una matokeo ya aina gani?
Matokeo ya aina moja tu niliyokuwa nayo mimi, sikuwa na matokeo ya aina mbili, kwa sababu mimi naipenda nchi yangu, naipenda timu yangu ya Taifa Star, kwa sababu mimi nasafiri na timu hii sehemu mbalimbali. Sawa, timu hii inapoenda nje ya nchi naenda nayo. Sawa bwana. Sasa mimi napata uchungu sana, sababu hapo kweli niliandika kwamba mbili sisi mbili wao bila, lakini matokeo yamepinduka kwa kweli, sikutegemea.
Kumekuwa na timu yetu inapokuwa inapata hamasa nyingi, tunapokuwa tunategemea makubwa sana, matokeo yake yanakuwa tofauti. Labda unadhani tunakosea wapi sisi kama nchi?
Mimi nadhani benchi zima la ufundi mimi nitalilaumu. Sawa, kwa sababu kama nani mheshimiwa waziri mkuu ameenda mara ngapi kwenye uwanja wakifanya mazoezi, ameenda zaidi ya mara tatu, anawahamasisha wakahamasika. Sijui timu yetu inafeli wapi, lakini tusishangae sana, wenzetu wana vimo virefu, wanacheza nje wengi ambao wanacheza West Ham tumewaona leo hapa, waliocheza Uingereza tumewaona leo hapa. Ni kweli wana timu nzuri. Sisi watu wetu ambao ni Mbwana Samatta na mwenzake Msuva wanaocheza nje wameshindwa kutuonyesha kiwango kwa kweli.
Kwa hiyo kuelekea mchezo wa mwisho sasa na Madagascar ambao ni wa kukamilisha mchezo kwenye kundi, labda unadhani kuna nafasi yoyote Tanzania kwa kufuzu, kushinda mechi na kumaliza kivinara?
Mpaka sasa hivi tuna point 7.
Yeah.
Sasa kama tuna pointi 7 tuna uwezekano mkubwa sana tukaenda kule tukashinda kule kule kwao.